Bana, unafahamu ya kwamba mnamo Oktoba 7, 2021 ni siku ambapo Alikiba kutokea kwenye ardhi ya plus 255 nikimaanisha nchini Tanzania ataachia rasmi albamu yake mpya yenye nyimbo 16 inayofahamika kwa jina la Only One King na itapatikana kwenye all digital platform za kuuza muziki duniani nikimaanisha kule iTunes, Spotify, Apple Music, Tidal, Deezer, Shaza, Mdundo, Mkito, Boomplay, Audiomack, bila kusahau pale YouTube. Na kama unavyofahamu, mashabiki na wadau mbalimbali wamesubiria hii album ya Only One King kwa hamu. Na ukizingatia Alikiba alithibitisha kwamba itakuwa ni moja album ambayo itakuwa ni bora sana na humo ndani ina hit kibao. Miongoni mwa artist ambaye ametokea kuisupport na kuipa shavu hii album ya Only One King ni mtu mzima Rudeboy kutokea pale Lagos nchini Nigeria, aliyekuwa memba wa kundi la P Square hapo before. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Alikiba kutokea kwenye ardhi ya plus 255 nikimaanisha nchini Tanzania, East Africa kwa ujumla pamoja na barani Afrika, mtu mzima Rudeboy kutokea pale Lagos nchini Nigeria ameweza kuipa shavu hii album na kuiposti rasmi kupitia ukurasa wake wa Insta wenye followers zaidi ya milioni 7.5, akiwataka mashabiki zake wakalinki kwenye bio ya mtu mzima Alikiba mnamo tarehe 7 mwezi wa 10 2021, siku ambapo hii album itakuwa ikipatikana kwenye digital platform zote za kuuza muziki duniani. Kwa wale ambao mfahamu ni kwamba mtu mzima Rudeboy kutokea pale Lagos nchini Nigeria alikutana na mtu mzima Alikiba kwenye ngoma ya Salute, moja ya ngoma ambayo itakuwa ikipatikana kwenye hii album ya Only One King ambayo itatoka rasmi mnamo Oktoba 7, 2021. Na baada ya kufanya ngoma hiyo wameonekana ni washikaji ambao wamekuwa na ukaribu ile kinomanoma, kitu ambacho hakijazoeleka kwa baadhi ya artist kutokea pale nchini Nigeria. So wa Nigeria wengi imekuwa unapofanya na ngoma wanaweza kashia siku ya kwanza ama mara moja ama mara mbili, na mwisho wa siku wanakuwa hawashei tena. So ni wasanii ambao wamekuwa wanashobo sana na baadhi ya artist kutokea huku Afrika Mashariki, lakini kwa ushikaji wa mtu mzima Rudeboy na mtu mzima Alikiba umekuwa ni ushikaji wa tofauti. Kama utakumbuka mtu mzima Rudeboy naye pia kama miezi miwili iliyopita of course aliachia albamu yake mpya inayofahamika kwa jina la Lord Killers, na Alikiba kupitia ukurasa wake maalum wa page ya Insta of course yenye followers milioni 7.3 aliposti hiyo cover artwork ya album ya mtu mzima Rudeboy kutokea pale Lagos nchini Nigeria, mara tu baada ya kumshirikisha kwenye ngoma ya Salute ambayo mpaka this time tayari imeshatimiza watazamaji zaidi ya milioni 5.6 ndani ya miezi mitatu katika mtandao wa YouTube. So wameonekana ni wasanii ambao wamekuwa na chemistry nzuri, lakini pia wamekuwa na ushikaji wa karibu, na ndio maana mtu mzima Rudeboy of course ana show love kwa mtu mzima Alikiba na ameamua kuiposti hii cover artwork ya album ya mtu mzima Alikiba The Only One kupitia ukurasa wake maalum wa peji ya Insta, au sio? Hii ni dhahiri kwamba hii album huenda ikafanya makubwa mengi sana kwenye industry ya muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania, lakini pia ikafanya poa sana huko mataifa ya wenzetu, nikimaanisha nchi mbalimbali, nikimaanisha kule nchini Nigeria na nchi zingine ambazo zimekuwa zikifuatilia muziki wa mtu mzima Alikiba. Kama utakumbuka kipindi ambapo Alikiba ana release ngoma ya Juras aliyomshirikisha Maryokun kutokea DMW, nikimaanisha lebo ya mtu mzima Davido. Kipindi ambapo ngoma hiyo inatoka audio, of course ilitrend kwenye nchi 21 kwenye mtandao wa Audiomack. Unaweza kuona sasa ambavyo ngoma ile ilivuka boda na kufika maeneo mbalimbali duniani. So naamini kabisa kupitia hii album humo ndani kuna ngoma za wakali kibao, tukiachana mtu mzima Rudeboy.
Kuna ngoma ya Alikiba alomshirikisha mtu mzima Patoranking kutokea pale Lagos nchini Nigeria, na siku za hivi karibuni wameonekana kuwa pamoja kule visiwani Zanzibar wakishuti hiyo ngoma yao ambayo itakuwa inapatikana kwenye hii album ya Only One King na itaanza kusikika rasmi mnamo Oktoba 7, 2021. Lakini pia mle ndani kuna kolabo ya Alikiba na Maryokun kwenye ngoma Jealous ambayo right now imefikisha watazamaji milioni 8 pale katika mtandao wa YouTube ndani ya miezi miwili. So ni miongoni mwa ngoma ambayo itakuwa ndani ya album, na ndio maana nikasema hii album ya mtu mzima Alikiba itakuwa ni album moja kubwa ile kinoma noma, na itafanya makubwa sana kwenye industry ya muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania na hata nje ya mipaka ya Afrika. So tutarajie makubwa mengi kwenye Only One King ya mtu mzima Alikiba all the way kutokea kwenye ardhi ya plus 255, nikimaanisha nchini Tanzania. Hebu kwanza msikilize hapa Alikiba alipokuwa akizungumzia hii album ya Only One King alipokuwa akitambulisha rasmi the cover artwork. Bana, jina langu naitwa Christy Boy _TZ. Bana, bye bye, see you next time.
Kama alivyosema mheshimiwa hapo, kwanza poleni, lakini vile vile nimefurahishwa sana na ujio wenu na niwapongeze kwa kazi nzuri mnaofanya, maana naonekana hii kazi sio masiara, itabidi na mimi nifanye kitu hapa. Media zinaona kama zinalipa sana, mbona watu wanaongezeka sana jamani sasa hivi eh? Mambo mazuri, hichi ndio kitu ambacho kinahitajika. So yeah, la msingi ni nimewatia hapa. Nina mambo lazima mjue muhimu sana. Nilisema kwamba nitatoa album. Album yangu imekamilika, lakini maswali, kwa nini kila siku na postpone date? Kwa nini haijatoka mpaka leo? Iko tayari, lakini sasa nataka watu wajue album nilifanya ni Pan Africa album. Ni Pan Africa album ambayo nimeshirikisha wasanii international kutoka Afrika. Lazima watu waelewe kwa sababu gani nimefanya Pan Africa album. Pan Africa album nimeifanya kutokana na malalamiko mengi ya mafans wangu na in general muziki wangu nilikuwa sifanyi collaboration, lakini nimeamua kufanya safari hii kwa kuwaonyesha kwamba nimesikia kelele zao na kwa mapenzi na kuwaheshimisha juu yake nikasema wacha nifanye tu album kabisa ili watu waweze kusikiza featuring tofauti tofauti humo ndani, collaborations zilizofanyika humo ndani, kama nilivyokuwa nimeanza kwa moto kama mlivyokuwa mnasema bumper to bumper. Yeah.